Mheshimiwa mgeni rasmi, ujio wako wanasema mgeni aje mwenyeji apone. Katika wilaya ya Longido tuna tarafa nne na tuna shule nne za tatu za boarding, tarafa ya Enduimet moja, tarafa ya Ketumbeine moja, tarafa ya Longido moja. Tarafa ya Ngarenaibo hatuna shule ya boarding. Sasa leo umetuahidi, naamini sasa kwa tarafa hii itatuwakilisha kwa watoto wanaotoka mazingira magumu katika tarafa hii, ile shule itaenda kutubebea wale watoto ambao tunahitaji kupeleka shule za bweni. Nikushukuru sana wewe pamoja na serikali yetu inayoongozwa na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuleta maendeleo makubwa sana. Ulipopita barabarani mwaka jana chini ya uongozi wako ukiwa mkuu wa mkoa, tulipokea milioni 470 kwa ajili ya ujenzi wa sekondari na tupo kwenye hatua nzuri. Tuna mengi ya kusema kama wanamundara ambazo tumepokea kupitia serikali ya awamu ya sita inaongozwa na rais wetu pamoja na wasaidizi wake.
Sisi kazi yetu ni kuhakikisha utekelezaji wa maagizo yote ya serikali yanatimia katika wilaya zetu. Na kikubwa na cha msingi ninachotaka kuhakikishia, katika wilaya zote wakuu wa wilaya wameniambia Dr. Samia Suluhu Hassan ameleta fedha nyingi za kufurika kila wilaya katika mkoa wa Arusha. Kwa hiyo kwa niaba ya wakuu wa wilaya, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunaomba tufikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais kwamba tunamshukuru sana na tunamwahidi tutaendelea kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi 2020 2025.
CCM oye! Muungano oye! Samia Suluhu oye! Dr. Hussein oye! Longido oye! Arusha oye! Masuala ya muungano yamesemwa sana, lakini hakuna siku ambayo umuhimu wake utapungua. Lazima wote kama Watanzania tuendelee kuenzi jambo hili kubwa lililoasisiwa na waasisi wa taifa letu, hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na hayati Mzee Abedi Amani Karume. Ujumbe wangu vijana, nchi hii usalama wake uko mikononi kwa vijana, watoto na vijana. Kwa hiyo lazima tubebe huo wajibu, kama wazee wetu wakina Mzee Lekule walibeba wajibu huo tokea wakati huo na wenzao. Mwalimu Nyerere na Mheshimiwa Mzee Karume walibeba wajibu wao, na sisi tuna wajibu huo, kulinda muungano, kulinda amani ya nchi yetu, kudumisha mshikamano, na mwisho wa siku itatupelekea kwenye maendeleo ya kweli ya nchi yetu. Tuendelee kuwa Watanzania, na ndio maana wote nyinyi ni mashahidi, Tanzania imeendelea kuwa kimbilio la yoyote yule ambaye ana tishio kwingine kokote, na haswa kwenye ukanda wetu huu wa kusini mwa Afrika na hata kwenye jumuiya yetu ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo tuna kazi kama Watanzania kudumisha hilo. Na sasa sio kudumisha hilo tu, lakini kupambana na maendeleo. Na mimi ndugu zangu, kila siku nasema maendeleo yanaanza na mtu mmoja, familia, jamii, kijiji, wilaya, tutaenda kwenye mkoa, na mikoa yote ikiwa na maendeleo na watu wapenda maendeleo, manake nchi yetu yote itakuwa na maendeleo. Sasa tunamuona Dr. Samia Suluhu Hassan akihangaika na maendeleo. Karibu wiki nzima hii tuko kwenye maadhimisho kama mwongozo ulivyotolewa. Tunapita kwenye wilaya zote, tunafungua madarasa, nyumba za walimu, zahanati, vituo vya afya, barabara, umeme, maji. Kazi kubwa inafanywa na serikali ya awamu ya sita. Hata Zanzibar mwelekeo ni huo huo. Kwa hiyo tuna kazi kubwa sana, na mchakato wa maendeleo hauna mwisho. Asitokee mtu akadhani kwamba tutajenga mahali shule zikafika mwisho. Hapana. Mnaona sasa tunajenga, lakini tunakarabati. Na tukijenga na elimu nayo, maendeleo ya dunia yanavyozidi kwenda mbele, mahitaji ya elimu nayo yanabadilika. Na unaona serikali ya awamu ya sita inaenda kwa kasi hiyo hiyo. Tunazungumzia kuleta vyuo vya ufundi sasa katika kila wilaya. Na Longido hapa chuo kinajengwa pale kinamaliziwa cha VETA. Mimi nirudie tena kuwashukuru sana, kuwapongeza na wote. Basi tusherekee miaka 59 ya muungano wetu tukiwa tumedhamiria kuwajibika zaidi kama wananchi, kama Watanzania, ili nchi yetu iendelee kuwa ya amani, ya mshikamano, yenye umoja na neema tele kwa kila Mtanzania.